Kwa macho ya kawaida ni jezi nzuri ukiitazama, kwa sababu imetengenezewa vitu tunaviita nakshi, vinaitwa clean on production especially unapotengeneza jezi, kuna vitu vya nakshi ambavyo vina determine kitu kinachoitwa creativity ama design kwenye jezi. Ukitazama ile mistari mitatu hapo kwenye jezi ya nyumbani, kama umeiona, kuna mistari mitatu pale ambayo sijajua ina huenda ina legacy fulani ambayo Dar es Salaam Young Africans wameamua kuweka, kutengeneza ama kuendelea kulishafo ama kuitengeneza ile legacy ya taasisi ya Dar es Salaam Young Africans Manshwarini na kuwa ni timu ambayo ina historia bora kwenye klabu. Ukiitazama ile mistari kuna kitu imeongeza kwenye jezi ya Dar es Salaam Young Africans, kwa maana kwamba ukiacha tu jezi imetengenezwa, ile mistari hasa mitatu inayotokea shingoni kushuka chini, na ile mistari ukiitazama imeshuka chini, ni kama haijashuka moja kwa moja mpaka ikafika, kuna sehemu imefika imeishia njiani, halafu inakutana na mistari midogo midogo myeupe ambayo imepita pita ambayo imeizunguka jezi. Maanake design ile naweza nikasema ni nzuri na ni quality ambayo inakufanya jezi uone ukivaa ikwambie kwamba this is the new brand. Unajua unapovaa kitu kipya unatakiwa uonekane kama umevaa kitu kipya, kwamba hiki nilichokivaa hakifanani na cha miaka 2 iliyopita. That is the new product, na ni kanuni. Kwa hiyo nikitazama pale naiona kabisa jezi ni nzuri. Ukitoka pale unarudi kwenye shingo, namna ambavyo imewekwa jezi ya mpira. Kama umetazama barani Ulaya, wao wanatengeneza jezi bora sana kwenye kola hapa. Ni Madrid pekee ambao mara kadhaa huwa wanatengeneza jezi mpaka wanaweka hata vishikizo zile brand kubwa, kwa sababu wana makampuni makubwa. Lakini jezi zetu za timu kama Arsenal ambao wamekuwa wanafanya vizuri, shingoni wanapaweka tu kwamba ukishaweka kichwa panatengenezewa design fulani ambayo ni nzuri, manake pale pia wamefanya vizuri. Lakini ukiacha hapo unarudi kwenye eneo pekee kwa jezi ya nyumbani ambalo mimi nawapa 100% kwenye ubunifu, na hiki najua amekitazama sana. Kanuni moja ya msingi ya kutengeneza jezi bora ni kuiacha logo inayotambulisha utamaduni wa klabu kuwa very clear. Nilizungumza hapa jana, yani kwamba logo inayo determine club, kwa sababu hii jezi ni ya Dar es Salaam Young Africans. Ukiitazama ile logo ya Dar es Salaam Young Africans kwenye jezi ya nyumbani, yani unaiona inang'aa, yani kwa sababu mimi nikitazama unaiona hii logo inaeleza ni jezi ya klabu gani. Hakuna shida ama hakuna vitu ambavyo havisomeki kwenye logo, imetengenezewa nakshi ambayo inang'aa kutoka mbali, kwa sababu wameboresha kwenye eneo ambalo ni key mama. Na iona kabisa kwamba jezi ya nyumbani of course ni jezi nzuri.
Inafaa na inafaa kabisa kwenda hata